Wakenya wanazidi kulalama kuhusu gharama ya maisha. Viongozi mbalimbali wakiwemo wale wa kidini wamejitokeza na kuirai serikali kupunguza gharama ya maisha. Akizungumza katika ibada ya kutoa shukrani, mkuu wa maaskofu nchini Kenya Ole Sapit amesimulia kuwa kutokana na ukosefu wa ajira, familia nyingi hapa nchini zimeishia kutaabika, wengi wakikosa chakula kutokana na mfumuko wa bei za bidhaa.
We call it heroism, and we have completely self-destroyed ourselves, and we are continuing to do the same unless God intervenes. And all this is causing a lot of misery and a lot of hopelessness. And actually, if you look at the landscape, the state of hopelessness is just evident everywhere you go. That's why we have to be stopped every corner we take by young people who are looking for handouts and anything they can grab, because the state of hopelessness is so high. When unemployment is so high, when the industries crumble, when the sustenance avenues are not working, Kenya is one country for all of us.
Amen.
We don't have shareholders, we are all shareholders.
Amen.
Kenyans, Kenya belongs to every Kenyan in every part of this country. And we have to remain as so the rest of our lives.